Alafu did you guys remain friends ama muli like before this mulikuwa mabest until like let's say 2 days ago?
Mimi hata before nikuje kublock Captain kila mahali, we had a misunderstanding. Hata before yeye mwenyewe akuje ongea, we had a misunderstanding. So Nancy was chipping in and telling me, why do you want to solve the misunderstanding? Yet whatever the guy is doing, I can do it even twice.
Oh.
Si ati nilikosana na Captain juu ya Nancy, no. But Nancy said she'll pay everything.
Oh.
Captain anasema ati you are lying.
Achana na yeye. Mimi kukosana kwangu na kwake haikuwa kuhusu Nancy.
Haikuwa because of Nancy.
It was not about Nancy.
Alafu
Hata yeye Captain mwenyewe before tukosane nilimwambia there is someone who offered to pay me this and this. Nilimwambia.
Oh, did you know alikuwa Nancy alikuwa anaongea na Jason na MC Chris na Onzele
No, najua tu.
Huyo
Yeah, najua hizo zote najua, yeah, I know.
Did they date ama what's the story behind the two of the other? Unajua mwenye naongelelea.
Mambo ni mengi lakini kwa Chris they were not dating.
Ai, hapana, wacha tu sasa tuende hapo.
They were not dating with Chris.
Watu ambao mnasema up Samir, mnataka vita ianze.
Hapana, usiupcast. Hebu tuongee Onzele na yeye na nini?
Tuko kwa ajili ya Nancy na MC Chris, tuko anapenda na MC Chris.
Kulienda aje na Onzele?
So turudi pale, imefika place ya kutimiza. Sasa nimeblock Samir kutoka Facebook, Tinder, Telegram, kila mahali, WhatsApp. Sasa ulimblock.
Yeah, but it was not about Nancy.
Aya, so ikifika katika sasa kufanya, kutenda, what happened? Ukiuliza aya, so hivi na hivi,
He went missing. He went missing.
alikwambiaje venye alirudi ama kuna kitu?
Hakurespond, nikimtext hakuwa anaongea, nikimpigia simu hakuwa anashika.
Okay.
But I confirmed to her that we are not together, like kila mtu ako zake.
And when was this?
Like a month ago.
Oh, juzi.
Ni tarehe ilikuwa tarehe 3, ni juzi tu tarehe 3.
Yeah.
Alafu na huyu so Onzele, like what, how does this guy get involved?
Si Onzele, Onsare.
Onzale, how does Onzale get involved? Onzale ana get involved aje? Hebu tuelezee because we are all confused.
Si hivyo venye Chris amesema hivyo ndo iko.
Hakueleza, by the way hakutuambia kitu ya Onzele.
Na we nani na, Steve unataka utaleta vita kati ya nani ya Tiffy na nani na Benta. Wacha na Benta sikujibu hiyo, tushaambiwa already.
But mimi nikiongea mi sitaki kuongea mambo za watu, niulizeni mambo zangu.
Na hivyo kulikuwa na chumbuliwa.
Hii story ilikuwa yangu na ndio maana sijataja watu wengi. Tuache kushinda au provoke.
Mimi ya Onsare mimi siwezi jibu, but naweza jibu yangu.
Msishinde mkitaja hizo vitu zote. Nancy ndiye alikuwa anataka kuharibia kila mtu jina. Big Daddy can tell you. Amenyamaza tu hapa na anajua kila kitu. Nancy is a troublemaker. Alikuwa anataka kuharibia Jason, Onsare, Big Daddy and the rest. Sawa? Hao watu wote alikuwa anataka kuharibia jina. The reason why nimetaja hao watu ni kwa sababu yeye mwenyewe Nancy alitaja kwangu.
Mimi unajua hizo vitu zote.
The reason why nimetaja, ngoja kidogo. The reason why nimetaja Captain Samil kwa sababu Captain Samil tulipatana mimi na yeye na Hana aliniambia venye aliambiwa na Nancy a block aachane na Captain Samil atakuwa anamprovidea. Sawa? So that is it. Hakukuwa na issue kubwa kama hiyo. Ilikuwa tu ile issue ya mtu mmoja anataka kukosanisha watu wengi in one chain.
Tunajua mimi Chris ni venye siko mimi hizo nini zote niko na evidence, but I promise even if you guys give me the whole world, I'll never
But I think Anna,
Na Auka, I dare you, nataka uite uongee na Nancy.
share it.
Akikubali kupanda kwa hii live nitapanda. Tukae na yeye hapo, usipandishe hata mtu mwingine yeyote yule. To deliver evidence one by one mpaka niambie what delivered to this extent, anakuja kunianika ni nini nilimfanyia and all the stories. Hivyo tu.
Acha nimpigie.
Nancy,
Na bado mnasahau Hannah aliambiwa anashughulikiwa kila kitu na sasa ashughulikiwi, ameenda missing in action.
I have been surprised. Mimi nimekuwa surprised. Aki Nancy akwangi, Nancy hata akigift amekuwa private. Mi hata akiniambia hizi vitu zote everything, hadi ananitumia my evidence, anajua siwezi sema. Hadi namuuliza, yani this is what has been happening, ananiambia yeah. Even some of you wenye mlikuwa guest, niko na my evidence zenyu, but I don't even talk. Wenye mnajifanya ni mabeshte wa Nancy, niko na evidence. But I would say Nancy ni mrembo sana and she's very good. She can do everything for you. She's a good friend. But mimi nimekuwa surprised, like imefika mahali penye anakuja hadi kuanika Chris of all the people. Chris of all the people. You know, nimekuwa surprised.
I'm not surprised.
Najua Nancy uko,
Yeah, because she's my friend.
najua Nancy ako hapa. Najua Nancy ako hapa na anasikia hizi zote. Nancy, if you can come up, uiongelee your side, because the more you continue to keep quiet and run, the more people make judgment and conclusions. So if you are here, and that's why nilikupandisha saa zile, uongee side yako, watu wasikie what's going on according to your side. Je, chenye MC Chris alisema gani ni uongo, gani ni ukweli, lakini ulisema ukatoroka ti kwe private. Mi sitaki kuingilia maneno ya private, hapo sitaki kuingilia kabisa. So I know you are here. Chris amesema if you are here please come up, useme side yako, ye pia ako hapa. Hii maneno tufanye nini? Tuimalize ama namna gani? And for the record, si Nancy wa Captain Samir wenye nawaona hapa mna make nini? Si huyo Nancy.
No, si wa Nancy, wa Captain Samir.
Hapa California guys, yuko hapa
Yeah.
Wakali.
Si Nancy wa Captain Samir, wacheni kumdrag.
Boscan, by the way, dem ni msupu. Like that girl is that very beautiful.
lakini hapana, kwa nini najiingiza vidole vile? Sijapenda. Hii chai lazima tuirudie.
Mrembo boss.
Lazima.
Mrembo.
Lakini justice for Tiff.
Ni mrembo huyo dem sana.
Huyu Steven.
Nimekuwa surprised because she's very private. Unaona hata venye watu wako surprised that amechange number, mimi niko na hizo namba zenye amechange. Si unaona watu walikuwa wanasema amechange number, Tiffany and so wanasema amechange number. Me have the number. And she like ameishi kuniambia kila kitu hadi akiwa stressed, hadi mtu anamsumbua, mtu ako DM yake, mtu everything. Ananiambia.
Penda ni basi alikuwa hajafikia sehemu ya kukuambia nataka kulala.
That's why siwezi like yeah, ananiambianga kila kitu with evidence hadi na niko zile ai hapana wewe hapana hapana, ananitumia haya cheki.
Ni chumvi. Anakutumia message, angalia.
Lakini venye Katif kalianika kalieka kale ka video ka mapesa, alafu kaona hizi mavideo.
Wewe Steve unataka kuharibu nyumba ya Msare. Tunakuona. We tunakuona. Steve Nice we koma. Ana usiongee kuhusu Osare. Steve Nice anakunini.
Ongea, si mimi nimeongea tu kuhusu mimi na Nancy. Nimeongea part yenye inanifaa.
Ama Steve anataka Tiff. Anataka Tiff.
Wewe Steve koma, mimi nimeongea part yenye inahusu Hannah. Zingine siongei.
Idi. Idi Chieta. We, Otis. Yes.
For your records, unajua kuna watu the likes of Queen Frida, the lawyer have the videos wakisema ya kwamba mimi ni mgonjwa, mimi ni gay, wakiongea hizo story zote. I think right now, if I want to be anything, I can be anything. I can be sexual, I can be straight, I can be bisexual with anything that I have. And I am protected by the Constitution of Kenya to be wherever I want to be. Na mtu yote ambaye anaongea kuhusu mimi on the public domain hana ruhusa yoyote ya kuniongelelea at this time. So
Lakini sisi tunaishi majuu, tunaweza uliza swali. Au umesema you can be what you can be.
sina shida, sina shida.
So more saliva was a thing or no?
Steve Nice, Steve Nice tulia.
Steve, ngoja Chris Steve malize.
Steve Nice tulia. Some people, Steve Nice tulia. Mwenye anataka kuongea aongee, lakini mwenye atashikwa na mtego itamshika, kwa sababu at this end on the public domain Anybody can say anything to impress anyone, but when it's come to law, it will take its suit. Hii ni wakati ambayo kama mtu anataka kuongelelea mtu yoyote anything, akuwe na evidence na apeleke kwa authority. Hatuna shida na hiyo. Watu wanafikiria this is a joke, but when it's come to personal issues like mimi na dem fulani ama mtu yoyote, that is me and anyone else. And anyone mwenye ako na interest na mimi, it's between me na yeye.
Haya.
Na kama niko na interest na mtu, it's me and anybody else.
Very true.
Kama mtu ameenda against humanity rights, kama mtu ameenda against social life, that is a person to call off, because I don't support that. If I can remind you, there's a lady alikuja akaongea vitu mbaya kunihusu, alafu someone else akaenda kumpiga na akaenda kuongea vitu ambazo hakuna, and I defended that because I don't support that and I will never support that. So Auka, sex is not something to drop me or bring me down. Naweza fanya anytime I want. Like anybody here, 5.6 people, anybody can do anything they want to do with their sexual life. Sawa?
Yeah.
But mtu yote ambaye anaenda against human rights, social life, that is the person to go against with. Sasa kama kuna mtu ambaye ameenda against human rights, ameenda chini, amenyanyasa mtu, ametake advantage ya mtu, ameenda against the rights, the social life, that is a person to take care of you. But about my body, my consent, what I decide to be, it can happen to anybody else, and anybody can decide to do what they want to do with their life. And that's all.
Very true. Let me second that. I think you, Chris, umesema vitu poa cause I think it was 2 days ago Marisafi hata pia alisema akasema kuna venye hakuwa na hata he did not know what Mo Saliva was. His own words. Ilibidi ajingishe kidole and make sure, his own words, si mimi, his own words, alisema aliingisha huko hivyo na Mo Saliva akaingisha kidole akaona hakuingii. So it's okay, it's normal cause kama watu wanafanyanga hivyo it's normal, like you can do what you want.
Hivi siku hizi umekuwa fyetu au ni kitu gani kinaendelea? Yaani mali sasa kujiingiza kidole mlisaidizana ama
Ni his own words by the way, hata si hiyo ni Boscan, by the way, acha nikwambie true story and I can vouch this.
kumbe? Eh,
I'll send you 10 lions if he don't. He said Marisavi alikuja akasema, alisema hivi, mimi hadi ati alisikia story ati kuingishwa ati alikuwa anaongea story ya Kioi ati vidole tatu, akasema mimi hadi nilienda nikaingiza kidole moja nione kama inaweza ingia.
hem rudia tena, rudia tena.
I swear to God he said those words. Hadi nikamuuliza, bro, unajianika kwa TikTok hivi? I was like, wait a minute. So I guess it's a normal thing, watu wanafanyanga hivyo, so it's okay, it's normal. I didn't know it was a normal thing. Marisafi aliconfirm.
Website nilikuwa na rekodi, ngoja niweke pembeni.
Haya, muulize, by the way, if he did not say those words, I will send you 10 lions. I swear to God. Muulize his own words. Yep, true. Unaona? Alisema hivyo. Mi hata nilishtuka ati alijiingisha kidole yake akajieka hivi ati aone how is it possible ati Kioi alikuwa anawekwa vidole tatu na yeye akiingisha yake moja hata iwezi ingia. Hata tukamuuliza, are you serious? What? So it's normal, I guess, in Kenya.
Kujiingiza kidole ni normal ama like what are you trying to say?
According to Marisafi, like alijibaka, basically alijibaka.
Was experimenting to justify ile yenye Kate alikuwa anasema ati alikuwa anaingiza Peter vidole tatu.
Yeah.
So he was experimenting, lakini yake moja ikakataa kuingia.
Ikakataa kuingia, imagine.
Unaona?
I was like, what the fuck?
That's what he said. He was experimenting, yake moja ilikataa kuingia.
Ati nani alijibaka?
So alishangaa ati kuna ingine ilikuwa inaingia vidole tatu.
Exactly. Hey, yo.
Alisema, I was on that live. He said it.
Yo, vinyongi tuko wengi jamani, vinyongi.
I was on that live. He said it. He said it.
Vinyongi tunaongezeka jamani.
Nyonga ni vitu za kawaida.
Alafu
Hapana, mimi nahisi Mchina alituroga kuwepo kwa hii app. Mambo ni mengi.
That's a no go zone. Ai, hapana, hapana, wacha ikae.
So after that alinusa.
Hapo hatukuuliza.
Hey.
Katika swali zingine hatukutaka kujua.
Auka, are we good? Auka,
Yeah.
tuko sawa?
I think uko umesema side yako and mimi chenye nimeona, I'll only talk about chenye nimeona evidence uko nazo, vitu zenye zimeleak saizi ni za last year 2022 2023. The only thing we have for this year 2025 ni hiyo text akiwa Kenya and you never showed up, hamkupatana. So hii maneno ya harusi ulienda kupika chapati huko, as at now I think guys they are rumors, they are lies because we don't have any concrete evidence unless nani Nancy akuje atupatie evidence aseme hii ni February, hapa ni kwetu, ndio huyu hapa MC Chris alikuwa kwetu, alikuwa anapika chapati ama whatever, alikuwa anafanya nini anafanya. So that is what we have as at now.
Bila kusahau kuambia majirani mnifollow popote mlipo na mchaji simu zenu. Hii chai itakuwa more saliva zaidi hapa. Lazima tujue kila kitu. Tutataka kujua hata Hana ni kwa nini aliambiwa ablock Samiri, tutajua. Tutataka kujua.
Boscan, tumeongea tukasema hii story iishe, kwani Boscan surely.
Okay, usijali.
Hii ilikuwanga ni
Tutakuja
Boscan.
delivery. Sasa hii itafanywa analyzation.
Sawa. So ninasema hivi,
Aki Boscan.
Yani tutaongea.
Auka anaweza ongea.
Yes.
Okay.
Auka, thank you so much for hosting this, na nimekuambia I'm so free. Akikuja kuongea utaniita, utanipigia simu, you have my number. I'm ready to have a very mature conversation. Kwa Boscan niko ready, unipandishe pale juu saa 2:30. Magda, you are my lawyer from now henceforth.
Got you, homie.
Mtu akienda kunicharaza huko, charaza bila huruma. Kitu ya mwisho ambayo nataka kusema ya kwamba let us deal with person to person.
I got
Tuachane na familia, tuachane na wazazi, watoto. Deal with me and deal with any other person. Big Daddy, thank you so much. Steve, thank you so much for the lion. Berry, thank you. Hannah, tuko pamoja. 5.1 people. Mnaweza ni follow guys. I love you so much. Hiyo video yenye mnaona nikiwa kwa blue light, huyo ni mimi, siwezi kana. Na nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nataka na mtu ambaye ninataka. Kama ameamua kuwa mjinga sawa, na kila mtu anaweza fanya anything.
Ulikuwa hautaki sema ni nyege.
Chris,
Nyege ndo shetani hapo.
Eh?
ulinyonga.
Ai,
Yeah.
Kwani hujui?
kwani hujui
Ile video unajua ni
No.
tumeambiwa tusisambaze video, pole.
video zime video ziko za Nancy na nani na Chris.
Kama wewe ni rafiki yangu, nasema hivi, kama wewe ni rafiki yangu usisambaze video. Kama wewe ni adui yangu sambaza, sina shida.
So Chris,
It was me, I was not forced.
kuna kitu yenye watu waulizi hapa. Reaction ya hii maneno ikifanyika, reaction ya the other party ilikuwaje?
Mnasema sote kwa hizo kama
Like alikuwa anakuambia chini kidogo, juu.
Kwani hukusikia watu tulikuwa kwa live ya Chris.
Oh, Boscan alisema ati Steve Nice alisema ati alianguka na kiti.
Boscan alituambia.
Alikuwa anashika nyonyo.
No, Steve alisema ati aliangukia kiti.
Alafu Boscan alisema alikuwa na picha za pink.
ya Nancy ya
Lakini mi siwezi ongelea vinyongi na we nimewahi nyonga nikaangukia vyombo.
Na picha za pink.
No,
We.
Alikuwa na zile stiletto nails za pink akifanya vituko nazo.
okay, Auka wacha nikujibu, Auka wacha nikujibu. Mademu wenye wameona wanaweza jua. Hata ukiona kitu kama hiyo utasema hey, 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 hey. That was afterward. Ndio alikumbuka kurecord for future purposes.
sasa pale MC
Walikuwa okay, wacha nikwambie au kama hujaona video, wacha nikwambie. Video inaanza katikati, walikuwa wameanza already, alafu video ikaanza already, wako katikati. Chris ako anajifanya nini, alafu sasa dem ajionyeshi, yeye ana record tu, hataki kujionyesha kwa kamera. Hey, na yeye Chris ako tu huku hivi, ui, murija iko nje.
mwenzako sikiliza, wewe hujafuatilia, wewe Steve Nice haujafuatilia hii chai kwa uvi.
Alafu sasa kuna mahali sasa kuna dem anatokea kwa kamera.
Unajua wewe unatakiwa uwe professional.
Hebu niambie, tueleze.
Usiku wa manane ilikuwa ni saa 8:03.
Ndipo huyo MC Chris alipotoka klabu ameshakunywa JD zake kama mbili. Unajua ukinywa pombe unapata joto mwilini, nyege zinakupanda. Na kwa maisha yetu hapa Amerika ilikuwa ni muda mwafaka wa Nancy ametoka kazini, pia nyege zimempanda. MC akaanza kumwambia vipi, uko poa vipi? Na mimi nimetoka club, nimeenjoy sana, lakini baby siwezi kulala sijamwaga. Nancy naye ni nani? Akaanza kumtumia emoji za maji kumwagika na mambo ya matako na yani tu emoji emoji. MC Chris akawa ameingia kwa kitanda. Alipoingia pale akawa amevua nguo zote. Nancy ameingia kwenye rumu ambayo ni kiza, akaambia washa taa. MC Chris akaambia huu mwanga ambao uko hapa ni wa blue, so itabidi tuache huo huo. Basi MC akaanza kumuonyesha kwamba iko hoi, ndo aliposhusha pale kamera kwa chini, akaanza kuonyesha tarimbo, anapiga pyaku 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 pyaku. I'm sorry. Choko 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 choko.
Koma, hiyo tutapatiana kwako we koma Boscan.
Nancy
Wewe usinichambe nikiwa hapa.
By the way,
nitapeana okay, nitapeana baadaye.
Koma boss, majirani koma. Majirani, hebu ni text nikutumie evidence mingi ya chai yako. Nataka kusema vitu mbili before ni drop. Kitu ya kwanza, kama unanipenda ni follow. Hii ni account yangu ya backup, unaweza ni follow tafadhali. Hiyo ingine imesuspendiwa but I'm trying to bring it back. Nionyesha shisha kwa Auka. Kitu ya mwisho nataka kusema ya kwamba
I'll tell you how to get it back by the Chris. Usiri, don't appeal it.
sawa.
Unajua nipigie nitakwambia. Don't appeal it yet.
Sawa.
Sawa.
Sawa, unipigie nikitoka live ndio ni ya pili imesuspendiwa. Guys, can you follow me in case I need to be seen?
Usi appeal nitakwambia, yeah, you be ready.
Guys, follow me. 5000 people follow me. Kitu ya pili ni ya kwamba nataka kusema ya kwamba mtu mzima ako na haki ya kufanya kenye anataka na mtu mzima astahili kuexpose mtu mzima. Kitu ya tatu, jiulize mbona mimi niko na video za wanawake na sijawahi wa expose.
Ngoja.
Ingine hazijai
That is
Uko na video za wanawake wangapi?
kutoka, hujawahi kuona.
wengi na hata siwezi ongea bro, na waheshimu.
Wanakutumia voluntarily ama unawaambia hebu tuma viewers?
Voluntarily bana, wananipenda.
Auka ukitoka live usisahau kudelete hii live itakufungia. Tumeongea vitu vingi vibaya vingi sana. Remember watakufungia.
Kitu ya mwisho, Auka, ukitoka kwa hii live unaweza delete ndio nikijaribu ku appeal ndio isionekane tafadhali na kuomba.
Yeah, delete the live, yeah.
Oh.
So guys, thank you so much for your time.
So naenda wapi kuidelete? Sijai delete live yangu.
Ah, live recordings.
Enda kwa live replay. Live replay. Inaitwa live replay. Go and delete.
Oh.
Na wenye wanaona video yangu saizi nasikia kama niko na joto, kuna watu wananyonga na mimi, poleni guys.
Lakini mimi we, hebu before tuende niulize Hannah.
Ona,
So Hannah, uko single ama uko bado uko na mtu ama uko single?
No, niko soko mbaya.
Sawa, wacha niingie inbox na slide.
Imagine mimi nimejibizana mtu kama Sonke Fetu wa hapa Amerika. Fetu ambaye ana matiti kuliko matiti ya nguruwe.
Niko na mtu Steve, Steve, niko na mtu.
Toka hapa shaitani.
Wasichana natusi daddy.
Si huyu Sonke kinyonge ana matiti makubwa kuliko ya ng'ombe.
Steve, Steve, niko na Mtaita.
Oh. Biggie, do you have anything for to Chris?
Uko na mtaita?
Eh.
Kwa hivyo hakuna mimba?
We nani si nice.
Mimba, mimba.
Yeah.
Sijapima.
Boscan.
Kwani uko unajapima how many months?
Boscan, Big Daddy unajua ndio principal ya kunyonga high school.
Labda niende kwa Opina nipime.
Eh, Big Daddy Big Daddy amenitafuta asubuhi akaniambia, Boscan, naomba sasa uweze kuniingiza kwenye
Kunyonga high school. Hebu hey,
Huko hebu nikome huko niliwaachia. Mimi siku hizi sina title.
ya vinyonge atembezi.
Title nilianza kwa kitambo. I'm living the best of my life right now.
Fungua Big Daddy juu umefungua Big Daddy. Big Daddy juu umefungua microphone. Yaje bro?
Hebu malizaneni, msitoke hapa na bad blood.
We Big Daddy fungua microphone ya.
Mambo.
Msitoke hapa na bad blood.
Bro mimi we bro Big Daddy.
Big ako live ingine, lakini ongea.
Big Daddy manze, mtu akikuja kunitusi kwa live yangu na mama yangu usikubali, na kuomba tu mama yangu tu peke yake na watoto wangu tafadhali. Mtu alitusi mimi sina shida, lakini mama yangu na mtoto wangu it will provoke me and you will be the first person to receive anything that is crazy. Please. Juu mimi sijai kutusi na sijai kubali mtu akutusi kwa live yangu. Malia Fulu, mambo mambo Malia Fulu. Nimeona unani address.
Biggie, do you have something?
Nakupenda mama.
Ulisema eti Fulu alilala kwako na Jason.
Ah ah. Sifuru ni best yangu.
Kwenye recording Niliandika kwenye kitabu, sikusahau.
Furu, wacha nikuambie, Fulu wakati alikuwa kwangu mpaka aliniambia ni aje, niko na shida, mamangu ameshikwa. Mimi ndio nilikuwa na encourage, namwambia, "Sister, mama yako atakuwa poa, everything will be nice." I never mistreated them. I never mistreat. Pandisha Fulu hapa,
Fulu ni nani?
anaitwa Malia Fulu, mpandishe hapa. I never mistreated that girl.
Mali ya Fulu, hebu comment.
Nilimuongelesha vizuri sana, mpandishe tu, anaitwa Fulu, pandishe yeye before nishuke,
Mali ya Fulu, comment.
pandishe hapa.
Ni mali ama
Anaitwa Mali ya Fulu. Moderator mnamuona?
It is true.
Ako wapi?
But nitahitaji kujua ni Jason gani alilala na full kwako sitting room.
Boscan, huyo Mali Fulu anaitwa anajiita
Huyu ni nani?
unajua kuna kitu Chris amesema
nani?
Mali ya Kibe huyu hapa, Fululu, Fululu huyu hapa.
walilala kwa sitting room na Jason.
Beru anasemaje?
Malia Fulufulu ati walilala kwa sitting room na nani? Chris alikuwa amesema earlier na Jason. Ama nilisikia zangu?
Romeo, na haikuwa shida, walilala huko, anaitwa Romeo Jason. Ule Romeo
Ah.
Shida
Okay,
nisaidia akaenda
iko
sio huyu Jason, ni Jason mwingine.
USA. Wacha niongee, wacha niongee.
wewe MC usiseme ni normal.
Yule Romeo anaitwa Jason Yuson Romeo mwenye aliingia TikTok kitambo before sisi wote. Walala huko, they were friends, nothing happened, I don't know. Na huyo kijana na, ngoja, walilala sitting room.
Wewe kwenye recording ilisema walilala wote.
Niko na duvet mingi zangu kwangu, walala kwa sitting room kwa sababu mimi nilikuwa na watu wawili kwa nyumba huko, Brolina alikuwa huko na I don't know, but niliwatreat poa. Anaweza kuambia I treated them right. Are we together? The issue ni vitu ambazo waliongea after niliwa host na mimi niliwatoa kwa klabu wakiwa stranded na sikuwa na issue. Mali ya Kibe ako hapa, ni aje Mali ya Kibe?
Sana, please.
Hey mama, tunaulizana nini na wewe na venye haki
Lakini ndio nashangaa, nimesikia tulikula crate mbili ya mayai. Rada.
Ulipika?
Hiyo story nilisikia hata mimi, mlipika mayai zote, nilisikia hiyo.
Unajua ni wewe ulipika,
Zi, Chris. Tukiwa hapo kuna smokies zilipikwa na ikakuwa imeharibika, ukasema tuweke kando utapatia dogi, si ndio?
eh? Lakini fridge ilikuwa stocked na mkampika tena, si ni ukweli?
Ilikuwa stocked ya kuna mtu akapika rice nikapika nyama na hata ukasema nimepika poa.
Na nikakula
Hata huko haukuwa unajua ni mimi na nilikuwa na stress, mokoro wangu amebambwa.
na ukaniambia mama yako ameshikwa, nilikuambia aje?
Mkoro wako alikuwa amebambwa tena.
Ukaniambia nisijali, tutaongea baadaye.
Hii story ingine ilitoka wapi mama?
Sijui, lakini mi
Niliwatreat
Gani ya mayai nane ama ni gani?
sinanga ubaya na wewe.
Ya mayai kreti mbili.
We Mali ya Kibe, we ni demu wa ghetto kama mimi, boy wa ghetto.
Mi ni wa ghetto, mi ni wa ghetto.
Niliwa mistreat
Azi, ulikuwa tu sawa, ulikuwa tu sawa. Labda watu wako na chuki na wewe, mi sina.
na kuuliza, niliwa mistreat.
Hauku tu mistreat Chris, ulikuwa tu sawa, ulitutreat poa
Mulilala na mimi nililala na nani?
na wale madenge.
Na wewe?
Madenge ni nini?
Mimi wale wasichana
Koma, madenge ni wasichana na wewe
Wasichana wawili.
nilikuwa oh, mi nilikuwa na Romeo.
na Brorin.
Broril ni kama lilala kwa hiyo room ingine.
Nilifanya makosa,
Ulikuwa tu poa, ulikuwa unajibamba.
Sasa naonyesha maneno.
wali complain,
Hawaku complain, walibambika.
walibambika. Mbona walikuja ku complain later?
Hii dunia ina maneno hii.
Sikuwahi elewa vile mlikuwa mmepanga.
Mimi nimechoka
Boscan una record hizi.
Thank you.
na rekodi kila kitu. Niko busy.
Umerekod madengez.
Boscan, sasa Boscan umeelewa kwa nini Diana Rose ndiye alianza hii mambo yote kusema ya kwamba nilirape watu. Mali ya Kibe amekuambia walijibamba. Sasa hiyo rape inakujia wapi?
Dana amevaa nguo ya marehemu jana kwa birthday yake. Huyo ni marehemu, wewe achana naye, huyu usimuongelee, ni shetani ulimwengu.
Mali ya Kibe na watu wote walilala kwangu walikuwa mabeshe zangu, na mimi interest yangu ilikuwa nani? Mali ya Kibe. Alafu nani aliniambia, nani amenikrashia?
Na wakakuja kwa bedroom ya nani?
Yako.
Na asubuhi wakaamuka wakajibamba, ukweli ama uongo?
We
Sana tulijibamba.
Na wakaenda home vizuri, si ndio?
Kujibamba, hebu emphasize hapo kwa kujibamba.
we bendera yake Yesu sasa inapepea.
Ngojea. Wenye walikuja kuraise issue yoyote ni maadui zangu.
Etago Pastor Anna, Pastor Anna Benta.
Wenye walikuja kuraise issue yoyote ni maadui zangu, wakaenda wakatrigger Frida, wakaenda wakatrigger Beatrice, wakaanza kuniongelelea vitu ambazo hakuna. Mali ya Kibe anaweza waambia ukweli bila kuficha, na najua nasimamanga na ukweli. Kazi kwako Boscan, muulize.
So we, nimesikia kitu mpya ati madenge ni wasichana.
Nimesikia. Madenge ni wahuni fulani, maegonga wa kike ambao waeleweki.
So Mali ya Kibe. So Chris aliwatreat vizuri, mlibambika.
Ya, tulikuwa sawa. Mi hata hakuwa ananijua, alikuja kunijua baadaye venye nimetafutwa na Diana Ross niongee, ndo alikuja kujua mi ndo Mali ya Kibe. Alikuwa anajua tu tuko wasichana watatu, lakini huu watatu hakuwa anajua ni nani.
Okay.
Yeah.
Nawe huyo uliolala naye kwenye kiti ni nani?
Yeah.
Huyo bwana ni bwana gani?
Oh, ni Romeo na ujui Romeo Boscan.
Ulimpea utamu huja nishamjua.
Huyu jamaa alinikasirikia tangu tukiwa kwa gari sababu mi sikuwa
Bado atafakari.
Mali ya Kibe, Mali ya Kibe,
najua. Yes.
niongee nisiongee? Romeo ni demu ya nani?
Ongea.
Funguka.
Romeo ni demu tena?
Ongea.
Hizi ni gani?
Romeo ni mwanaume.
Sasa
Romeo ni demu ya nani? Ni mwanaume ndio, na kama unajua ukweli, Romeo ni demu ya nani?
haya si. Yo, ngoja nikae vizuri. Ni demu tena.
Sijui ni demu ya nani Chris, lakini hiyo siku tukiwa kwa gari yako ukitu drive home,
Romeo kwani ni dema ama ni chali?
Ni dem.
yeah, wacha niongee.
Wanajuana ni mwanaume.
We, Chris anasukuma point that Romeo ni mrengo.
Mbona
Chris
Hebu
Yeah.
anasukuma point. Shikeni haraka haraka nyinyi watu.
anakuonyesha anakuonyesha chai.
Tuwe nalo.
Kizeni niwaelezee hiyo siku tukiwa kwa gari Chris akitu drive
Malia Kibe. Sema, yeah.
Ni dem ya Githaiga.
home, Romeo aliongea na kumbe ako na ile sauti ndogo, hiyo ndo weakness yake, hii sauti ya wasichana. Na mi sikuwa najua, na mi kierere yangu nikamwambia, kwani hiyo ndo sauti yako, hauna sauti ingine? Akanikasirikia. Hata tukifika kwa Chris, huyo jamaa hakuwa ananiongelesha.
So Mali ya Kibe, for example, alikuwa anakuongelesha aje? Hi.
Alikuwa anaambia Frida kitu, kuna kitu aliambia Frida, nikasikia hii ni sauti gani? Na nilikuwa nimelewa, mimi nikaropokwa, nikamwambia uko na sauti ingine.
Hebu jaribu kuongea vile alikuwa anaongea.
Nikiamua kuongea itakuwa mbaya, wacha ninyamaze. Maria Kibe, unajua
Romeo ni dem wa
Ongea.
Unanyamaza nini?
Githaiga.
Funguka client.
Sasa mnataka kuniambia kwamba Mali ya Kibe alipeana utamu na Romeo na baadaye kumbe Romeo nani mke wa mtu.
Oneni. Kwani mjui? Wa
Hizi ni gani?
Wewe sikupeana utamu na Romeo.
Githaiga.
Romeo ni demu ya mtu.
Hakupeana mautamu, walikuwa tu kwa living room.
Frida ako hapa. Frida, hebu kama hapa.
So niulize, mi niko na swali moja kwa Chris. Hebu nikuulize. So yani ulipiga viboko vya watu wawili?
Madenge.
Madenge wawili?
Na Mali ya Kibe alisema walisikia fiti, walienjoy.
But hiyo ni kitu waliadmit kitambo wote. Wote waliadmit wakiwa watatu, all of them. Waliadmit that it was a threesome.
Chris we gonga, I swear.
That was admitted in public.
Gonga.
Na hiyo Romeo kwako alipata kitu gani?
Thank you for
Mimi naishiwa nguvu. Ambulance, iteni ambulance nipige.
Hakuna mtu mwenye alibakwa, hata Frida ako hapa. Frida danganyangi anasemanga ukweli. Watu walienjoy.
Pandisha Frida aongee ukweli.
Watu walienjoy, walikuwa hata hapo wanatembea wakiwa ndedhe ndedhe wamejibamba.
Unajua, pandisha Frida hapa aongee ukweli. Unajua watu wameni accuse huku nje mpaka wanachukulia hizo accusation, kila mtu akiamka, ni ukweli, ni ukweli.
Hebu
Pandisheni Frida mpaka birthday, wacha nikuambie, mpaka birthday yangu Frida alikuja.
ngoja Mali ya Kibe.
Kama ningekuwa na ubaya na yeye ningemfukuza ama ningempiga ama nitume goons. Siku yenye Frida alipigwa na Peter Kioi, mimi ndio nilitetea Frida, nikasema you are not supposed to hit a woman. Mpandisheni hapa ongee.
We nani Mali ya Kibe, kutembea ndethe ni kutembea uchi.
Matisho unapata mpaka hii side ya haga hapa chini kana.
Tembea ndeze ni uchi, inaitwa ndeze tu.
Walijibamba.
Kwa hiyo haga
Ni haga inajirudia.
Hayo uko slow.
Naye alikuja ndeze.
inatembea
Wakaniacha peke yangu, hata wasiwangeniingiza kwa hiyo mrengo, waliniacha peke yangu, napigwa na baridi ndani ya carpet, haiwezi.
Frida ako wapi?
So walikuwa free wanatembea ndege kwa Chris.
Au madengezi walikuwa ndeze.
Ati saidi ya haga ya chini inaonekana na huko. Haga za left.
Nasikia huka au madenge walikuwa ndeze.
Ilikuwa kumoto, ilikuwa kumoto.
Na Hannah Benta alikuwa wapi kwa hii story yote?
Ah, ah, koma.
Steve, nimekwambia Steve,
Jibamba.
Saliva.
Frida ako hapa.
Steve, mbona unaniulizia na mimi sikuwa?
Frida.
Steve, nisikuanze.
Frida, hi.
Kuna venye inaonekana ulikuwa hapo pia.
Haya, ngoja ngoja tusikie.
Na siwaulize hao wasichana wote wawili kama nilikuwa.
Haya.
Frida, hi.
Hi, Auka.
Hey, Frida.
We, nisalimie, mimi ndo nakusalimia. Frida, mambo?
Oh, hi Chris.
Ni aje?
Niko poa.
Koma.
Ya mkuu.
Thank you so much for coming to my birthday.
Hiyo kicheko ni ya viboko.
So Chris, kwani kwako ni Sabina Joy?
Hapana, mnanijudge, mnajifanya holy, mnanijudge.
By the way, hiyo ni ukweli, we are so judging you, Chris. Go on, client.
Mnanijudge, mnajifanya so holy, mnanijudge guys.
Hiyo nayo si uongo, we are judging you homie.
Frida, mambo?
Haya, haya.
Auka.
We still love you. Tunakujudge though.
Eh?
Frida, tangu ile issue ya Diana Rose and so forth, nishai issue na wewe?
Yes? Hapana, hujai kuwa na issue.
Nishai kuchukulia hatua yoyote?
Zi.
Hebu ambie kulifanyika aje tukiwa Quiver.
Hey, aki mi nimechoka na hii story mimi. Ai, sasa Chris, hata wewe mwenyewe unajua mimi hata kitu yenye nitasema hapa. Watu hawata side na mimi, wata side na wewe. Sasa mimi nimechoka na hii story.
Ah, ah, ongea, ongea.
Ongea tusikie, hatujasikia sisi wengine.
Ah, okay.
Huyu ni yule wa saliva.
Ah, mi labda mniulize maswali nijibu, mniulize maswali nijibu.
Okay, Frida, Frida, forget about that.
Yes.
Did I treat you bad?
Ah, ulitutreat poa by the way sana.
Did I treat your friend bad?
Ah, ah.
Na mimi na wewe tunajua kuna watu walikuja wakawaongelesha wakawaambia na kuanga hivi na hivi na hivi. Ni ukweli ama ni uongo?
Ati?
Kuna watu walikuja wakawaambia, oh, Chris anakuanga hivi, ni mgonjwa, amefanya hivi, mkaogopa, wakawaambia hivyo. Ni ukweli?
Mimi hiyo ndo reason why mi nilileta hii story hapa juu nilikuwa na try ku create awareness. Juu mimi mwenye aliniambia nilimtrust. Unaona?
Sasa nikuulize swali, nikuulize swali, I know, nikuulize swali.
Alafu mi I was bitter.
Are you healthy?
So healthy. So me I don't know if
Like me? Like me.
uko healthy ama hauko, but mi niko healthy. Juu nilikunywa hizo dawa.
Hata mimi niko.
I don't know.
Nimeuliza juu yako.
I mean niko healthy.
Hata mimi niko healthy.
So Frida, mbona ulikuja ukasema ile wakati ati mara Chris aliwafanyia, aliwabaka mara nini, mara Mo Saliva?
Yes. Mimi Auka. Auka, mi sikusema nilibakwa. Mi nilisema nilifosiwa, like ile ya sinaona ile yenye unasumbuananga na mdem nataka staki. Si unajua hiyo mwisho dem anakubali. Mi sikusema kubakwa mahali.
So wewe ulikuwa unacheza hard to get, lakini ulikuwa unataka.
Hiyo sio kuforce, hiyo ni nyingi ziliwaponza.
Mimi nilikujiwa sitting room. Mi hata sikuwa nikue kwa hiyo story. Juu Chris alikuwa anatakana na BT.
Ngo, weka
Mi sikuwa nikue.
Queen
Unaona?
hapo, weka hapo.
So venye nilikujiwa,
Frida, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Queen Frida,
ah?
uliniambia ni nani amenikrashia? No, nijibu tu, nijibu tu.
Beatrice.
Alafu nani alikukujia sitting room?
Si ni wewe na yeye mlikuja nyi wote. Mko mmefuatana.
Thank you. But I never mistreated you, okay?
Alafu mkaenda wapi?
Ati?
Mimi sikukutusi. I never harassed you. We had our things and it's over. Issues zilikuja after we had what we ever had.
But mi nataka kuuliza swali Chris, ingekuwa ni wewe mimi ungefanya aje? Wewe ungeenda ku create awareness mahali penye umeitwa?
Hata no, mi ningekukujia wewe before I go to the public domain because it happened between me and you. The public domain hawakuwa hapo. When we decided to do it, hawakuwa hapo. It was in between me and you. And I don't blame you because we solved our issues after that.
Lakini hebu nikuulize Frida, pia wewe, why would you come on this TikTok uanze kusema more saliva?
Steve, unataka tu chai, sema hivyo, si ndio?
Aya, Steve, Steve, hiyo imeisha.
No, ni vizuri, no, ni vizuri azungumze ukweli.
Mimi na Queen Frida hatuna issue. I wanted just Sifulu moja kidogo. Steve Nice haukuwa. Fulu amekuja hapa.
Lakini amesema hakubakwa, alikujiwa living room akaenda bedroom.
Ngoja Steve haukuwa. Wewe Steve Nice umekuja Kenya mara mbili.
Mosa Live ilikujia wapi?
Wewe Steve Nice umekuja mara mbili Kenya na mimi hata sijaipatana na wewe. Nataka kuja mara ya tatu ununue pombe.
Sawa.
Mimi Fulu amekuwa hapa tumeongea na hakuna issue. Queen Frida mpaka alikuja birthday yangu hatuna issue mpaka saa hizi. Whatever happened was initiated by second people ambao hawakuwa hapo, na mimi sina issue na wao. That's why nilisema ya kwamba I don't want this story to go beyond that, and that's why hata Queen Frida alihepa kwa sababu hakukuwa na kesi ya kushinda hapa tukikesi and so forth. Mimi
I think
Comment section wameomba rematch.
I don't have any problem with her.
you guys, kuna kitu hapa tunafaa kuagree. Chris, kiasi tu. Kuna kitu hapa tunafaa kuagree and this is where probably we keep missing it. As long as this thing was consensual, sioni how it becomes a business ya third parties. Mnasikia kulikuwa na fulufulu alikuwa hapo. In the event that Chris angekuwa ana force mtu into anything or kulikuwa na fulufulu, kulikuwa na huyo sijui Romeo sijui nani, definitely they would have taken action. So it was consensual between three consenting adults. Shida iko wapi? Shida iko, unasikia walikuwa wanatembea tanye wazi. Frida tanye haga moja ilikuwa nje, huyu mwingine pia haga zilikuwa nje.
I'm good. We are good with that.
Jameni, where is the problem?
Hata waliamuka wakapika hatuna issue.
Walikuwa wanatembea ndethe ama wamesema
Where was the problem? Ndethe, tanye zikiwa uzi na wakakaanga mayai wakiwa ndethe na ma t-shirt tu.
Story ya kubakwa Diana ndo alikuwa na insist. Mimi sikusema mahali nimebakwa.
Yeah. Yeah, so we need to stop these narratives.
Diana ni alianza mambo ya kubakwa. Diana ni alianza mambo ya kubakwa.
Ati when it's about a man, it's about a man we are shouting like
Mambo ya kubakwa ndo alikuwa na force.
Queen Frida can confirm to you no one was raped.
Mimi nilisema tu forcing.
hebu ngoja clarify hiyo part ya kubakwa.
Hakuna mtu alibakwa.
Frida, go ahead.
Nimesema part ya kubakwa Diana ndo alikuwa na insist. Hakuna mtu mwenye alibakana, ni venye ni mimi nilikuwa na forciwa. Mimi sikubakwa ati ile nikashikanishwa nikararuliwa mashati nikapigwa makofi.
Oh, so unamaanisha Chepe Kitenge alikuwa anaileta propaganda ionekana umebakwa, kumbe ni uongo. Thank you.
Kapunye, wachana yeye. Wewe ulipigwa
Alikuwa na insist hivyo, alikuwa na insist hivyo.
Ulipigwa tu viboko au kubakwa?
We Steve Nice koma, si hata unapigananga.
Oh.
Steve Nice hata unapenda wawili wawili.
Lakini Frida hata wewe si umeconfirm that ulienjoy.
Koma.
Ah, ah, Berry, kuna
Confession from you.
Mi sija confirm mahali nilienjoy.
kitu mali ya
Berry wewe koma.
ngoja ngoja.
We Queen Frida.
Kuna kitu
We sis Queen Frida.
Chris, kuna kitu mali ya Fulu amesema, mali ya Fulu.
We Frida. We kidogo tu we, Frida mpaka ukaitisha rematch.
Yeah.
We Chris na wewe utakoma. Mi nilikuwa nataka kwenda, nilikuwa nataka kujiinvolve kwa hizo story za charity.
Asili ukweli lakini
Unaona? Mwenye niliuliza akaniambia Chris ndo anakuanga amesimamia hizo vitu. Sasa ndo maana nilikuwa na kutext. Juu nilikuwa nataka kuja pia kwa hizo story.
sawa, it's okay, imeisha.
Haya, mali ya Fulu, mali ya Kibe.
Imeisha.
Before nani apande juu, ulisema Chris alikuwa radi ya Beatrice lakini Queen Frida alikuwa anamkrashia. Ukweli uongo?
Hapana, hapana.
Fulu.
Nani Frida hakuwa na crushia nani Chris.
Hebu elewa.
Mi nilikuwa najua Chris ni chali ya Beatrice.
Aha.
Chris alikuwa na haja na Beatrice, yeah.
Na Frida alikujaje kwa picture? Hebu rudia hapo.
Rafiki ya Beatrice. Hata mi kitu ilifanya nikafuata Frida huko ni juu Frida naye ni rafiki yangu. Yeah.
Lakini
Walinitrust au watu walinipenda, wananitrust. Hakuna mahali pengine wangeenda, wananitrust. Waliingia kwa gari peke yao, wakakuja kwa nyumba yangu peke yangu.
Lakini mimi Beatrice alinibembeleza sana ndo nikubali kwenda kwa Chris. Beatrice alinibembeleza sana sana sana.
Lakini
Nilikuwa nimekataa mimi juu wao walikuwa wameplan kwenda wakiwa wawili. Sasa nilikuwa namuuliza, sasa mimi nitaenda kama nani? Akaniambia aje tunaenda tukiwa wengi, TikTokers wengi. Mimi singe mind. Mimi sikuwa nadhani tunaenda kufanya mambo zingine.
Hebu niulize, so hebu Chris nikuulize.
hata mimi sikuwa nadhani ni happen.
Okay, so Frida ulibembelezwa ukaenda kwa Chris au unataka kwenda? Ukaenda ukasema mimi nitakaa kwa living room. Alafu ukabembelezwa ukaingia bedroom. Na hii ni kubembelezwa mob na unaingia box.
Hapana.
Hapana, mimi nikienda kule nilikuwa naenda kama watu wengine. Si hata wewe mkienda party alafu mtu aseme twendeni kwa fulani, unaweza kataa? Mimi nikamwambia nilikuwa nimekataa by the way.
Ya, tutaenda lakini kuingia kwa bedroom nayo una siwezi ingia kama sitaki kuingia huko.
Sasa si ni Beatrice alikuja akaniambia, babe, mimi nitakuwa comfortable ukiwa hapa na mimi around.
So
Sasa mimi nikamwambia na mimi naenda kufanya
ulikuwa unaenda kufanya nini sasa? Hebu tu ulikuwa unaenda kumwangalia ama ulikuwa unaenda kumbabysit ama ulikuwa
Yako inazima.
Aki ni pombe, mi sijui nilikuwa aki
Oh.
Ah, koma.
Steve I swear hata ningejua singeenda.
Lakini Steve, Malia Kibe ameconfirm that
Ni pombe ilinipeleka kule.
Koma.
walienjoy, walijibamba. Malia Kibe ameconfirm that aliona wakijibamba,
Ali hawezi koma.
Sawa,
Okay, auka,
walijibamba.
walijibamba, lakini
auka, kumbuka.
Yeah.
mkumbuke kwamba neno
Yeah.
Si Berry koma.
Saliva lililetwa na Frida.
Ngoja kidogo, auka, auka, auka.
Yes.
You know, personally,
Mtueleze ni ukweli au ilikuwa vipi?
kidogo tu, me personally I'm so embarrassed to discuss this kwa sababu whatever happened in between two adults with their own consent, it should not be addressed on this to public domain. Lakini hii kitu imekuwa hapa for the last 2 years.
Wewe ndio umemleta hapa PhD, wewe ndio umemleta Frida hapa.
Imekuwa hapa, sikatai, imekuwa hapa for 2 years and that's why at least tumeshare platform na Frida and the Fulu and the rest, na wanajua like it happened just the way it happened.
Yeah.
Kuna watu walikuwa na insight inigeukie na ikae kama mimi I was the bad person, but I was not the bad person. It just happened. And I'm so sorry kama nilikosea Frida, kama nilikosea Beatrice and anyone else. It happened between me and them, and that's all.
Right.
Okay? And that's all. Na hii story imeanza mbali sana mpaka tukajipata hapa. And personally, I'm sorry kama niliwakosea, but they have agreed me sikuwakosea mahali popote, and that's all. Mimi I'm okay. And I'm good with that. It happened, I'm not even denying. And that's all.
Guys, venye mnaweza sikia Chris ameokoka kwanza kwa church.
Auka, auka. Kama hawangeongea hii kitu haingeijulikana. Mimi sijaiongelelea hii story. Hata kuna story mingi sijaiongelelea unless anybody ako na issue na mimi anakuja anaongelelea, na mimi sina story zozote zile. And that's all. I respect all, and if I did wrong, I always apologize.
Thank you.
And that's all.
Thank you, bro. Queen Frida.
Lakini in all this, okay, in all this wacha tuvulie Chris kofia. Chris pia amenyanyua hawa watu ndugu yangu. Amewanyanyua.
Niye gonga
Wenye wajaongea ndio wengi. Na anawanyanyua with their own consent.
alawanyanyua.
Huyu ndugu amewanyanyua na anawanyanyua proper. Good thing hawaongei.
Chris, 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 hii tumemaliza.
Yes.
Kuna hapa story tunataka tumalize leo once and for all kama watu wako hapa. Hii story yako na
Okay.
Dogo auka.
Minwoi. Is it? Yes.
Auka.
Yes.
Nimeona Kikuyu Romeo hapa. Anauliza Chris amefanya nini? Kikuyu Romeo ako hapa kwa hii live. Ako hapa.
Huyo ni nani?
Hebu mpandishe. Pandishe.
Huo ni nani?
Siwezi ongea.
Huyo ndio huyo mwenye ulisikia Jason, mwenye alikuwa na mali ya Kibe.
Ule Jason mwingine.
Oh.
Lakini mali ya Kibe mliguzanisha, si ndio?
Ndio huyo Jason mwingine.
Auka mpandishe.
Ai,
Walifanya magadhe magadhe.
Sikuguzanisha na yeye.
Ati walifanya scissors scissors.
Frida hapa. Frida tumesema nini?
Ako hapa, apande aseme. Si ako hapa.
Waliguzanisha kisusu.
Haya, haya.
Waligulisha tususu.
As I wait for that, Chris,
Hana, ulikuwa wapi? Hii story hapa.
nilikuwa nakwambia,
Nasikiza.
yeah, nilikuwa nakwambia kuna history pelekana left right center and imetosha na Minwoi. Is it possible akipanda hapa mmalizane, kila mtu ende zake, because it's been back and forth, back and forth, back and forth, back and forth. Kama watu wako hapa, hii story iishe. We are tired of it.
Kama lawyer wa Chris Minwoi akuende kabisa, anapanda hapa hakuna peace wana make, ame cancel Minwoi.
Magda, we ni lawyer. Chris ndio mwenye maneno. Kama mkubali wamaliza.
Nimekwambia.
Aya, fanya hivi.
Yes.
Mimi sitaki mambo mengi, unaweza mpandisha, sina shida.
Okay.
Lakini Magda abaki na yeye Minwoi achague mtu mmoja, tubaki hapa.
Thank you. Haya, again, Minwoi nakupandisha hapa, hakuna matusi. Ukitusi mtoto wa mtu, mama ya mtu, nini, tumalizeni hii maneno. Kila mtu akienda kwake, Chris aende zake, Minwoi aende zake, tumalize.
No, mimi ngoja au ngoja nishuke. We Hey, unatengeneza bomu.
The conversation should be very soft.
Ah, Boscan, usiende, usiende.
We,
The conversation iwe soft, kusiwe na kelele.
Yes.
Simu yangu iko nani, iko 2% inazima.
Ah, yes, haitazimika.
Wewe koma, koma.
Basi nakuambia vita enda kuwaka hapa si mchezo kati ya Minoi na MC Chris. Nimeshuka.
Hatukubali vita. That is one thing. We want to sort this thing once and for all. Hii story ishe.